إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. Enyi Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, hana mshirika katika ibada, hakuzaa wala hakuzaliwa, na akatujalia sisi ni katika umma bora kabisa, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyetumwa kuwa ni rehma na amani kwa viumbe vyote. Swala na salamu zimfikie mtume wake pamoja na jamaa zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili tukufu. Al-ikhlas. Kabla ya kuingia katika maudhui, tunataka tueleze nini ikhlas. Ma huwa al-ikhlas? Ikhlas, ndugu zangu, ina maana nyingi. Wamesema maulama tofauti kuwa al-ikhlas huwa ifradu Allahi bilqasdi fi at-ta'ah, wa qalu tasfiyatu al-fi'li an mulahadhati al-makhluqin wa i'jabu al-fa'ili bi nafsihi, wa qalu istiwa'u a'mali al-'abdi fi adh-dhahiri wal-batin, wa qalu الصدق في الإخلاص أن يكون باطنه أعمر من ظاهره، وقالوا أيضا ألا تطلب على عملك شاهدا غير الله. Kwa kifupi ndugu zangu Waislamu, kuna wanaosema ikhlas ni kuwa sawa ndani ya mwanadamu na nje yake, na wengine wanasema ikhlas ni kufanya vitendo bila ya kujionesha na kadhalika. Ndugu Waislamu, ikhlas ni nguzo muhimu katika kukubaliwa vitendo vyetu, na mtu yoyote anayefanya vitendo vyovyote kwa nia ya kujitakasa, kwa nia ya kusifiwa, vitendo vyake haviwezi kukubaliwa.
Ama kwa hakika ikhlas ni jambo ambalo amali zetu zote haziwezi kukubalika inapokosekana, na kwa sababu ya ikhlas mtu huzidishwa daraja. Ndugu Waislamu, ikhlas ni jambo kubwa sana ambalo wengi wetu tumeghafilika nalo, hasa zama hizi za siku hizi. Nayo ni katika nguzo za kukubaliwa vitendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali vitendo ila viwe ni vyema na viwe vimefanywa kwa ajili yake yeye tu. Mwenye kufanya vitendo na akamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkusudia mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumkusudia aliyekuwa mwingine, basi Allahu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali yake, hata amali hiyo iwe nyingi ama kubwa kwa kiasi gani. Dalili katika hayo ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratu Zumar, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din ala lillahi ad-dinul khalis. Hakika sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki, basi muabudu Mwenyezi Mungu kwa kumfanya wa kuitakidiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Enyi Waislamu, jueni ya kuwa vitendo vyote lazima viwe na ikhlas, yani kujitakasa. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf, Qul amara rabbi bilqisti wa aqimu wujuhakum 'inda kulli masjidin wad'uuhu mukhlisina lahu ad-din kama bada'akum ta'udun. Sema ewe Muhammad, Mola wangu ameniamrisha uadilifu, na elekezeni nyuso zenu kwake wakati wa kila sala, na muabuduni yeye tu kwa utii ulio khalis. Na akasema tena Mwenyezi Mungu, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Na wala hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini, waache dini za upotofu. Ndugu zanguni, sifa na vitendo vyote vilivyo mbali na ikhlas havikubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas ni kukusudia vitendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, wala usimshirikishe na chochote katika nia yako wala vitendo vyako, ndiyo utapata malipo kutoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Zingatia wewe Muislamu, ni vipi Qur'an inamuombea mwenye kuisoma, ila pamoja na kuwa Qur'an ni muombezi siku ya Kiyama, lakini inaweza isimuombee aliyeisoma kwa sababu ya kukosa ikhlas. Kama ilikuwa unaisoma vizuri kwa sauti nzuri, lakini kwa kutaka watu wakusikie na wengine wakuone katika social media, au ulisoma kwa ajili ya mashindano na kupata zawadi na baada ya hapo ukaachana nayo, si kwa ajili ya kutaka radhi na thawabu za Mwenyezi Mungu mtukufu, Qur'an hiyo haitakusaidia siku ya Kiyama. Vile vile mwenye mali, mali haitamsaidia mwenye mali kwa kufanyia watu wema, kuunga kizazi, kutibu watu, kusomesha watu, kwa sababu ya kukosa ikhlas. Haitamwombea ikiwa anatoa kwa lengo la kuita waandishi wa habari na media, ili mradi tu habari ziandikwe na zitangazwe magazetini na kwenye ma TV, na hizo yote kuwa aonekane kuwa na yeye ametoa. Ndugu zangu, mali hiyo haitakusaidia siku ya Kiyama. Si hapo tu, bali hata aliyepigana vita vya jihadi, ikiwa kupigana kwake hakumkusudia Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lengo lake lilikuwa kwa ajili ya mateka au kwa ajili ya mali za makafiri, basi jihadi hiyo ni bure tu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa mbali na ikhlas. Sasa ndugu zanguni, tujiulize, mimi na wewe, nia zetu, vitendo vyetu viko wapi na ikhlas? Ni mangapi tunayafanya kwa kutaka sifa na kutajwa na watu? Ni mangapi tunayafanya ili fulani akuone, ili fulani aridhike, au tuone tu watu watasema nini? Ni vyema kila mmoja wetu aiangalie nafsi yake. Ole wetu tukikhalifu ikhlas, ambao ni nguzo kubwa kabisa ya kukubaliwa amali zetu. Ndugu Waislamu, Kinyume na ikhlas ni kumshirikisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo jambo kubwa kabisa linaloharibu ikhlas, ima iwe shirki kubwa ama iwe shirki ndogo. Ama shirki kubwa kwa hakika wote tunaifahamu, ni kuthibitisha mshirika wa Mwenyezi Mungu kwa kukusudiwa mwingine. Na shirki hii moja kwa moja inamtoa mtu katika Uislamu. Kwa sababu ya shirki hii mtu ataingia motoni na atabaki humo milele. Shirki kubwa kabisa hii hubatilisha na huharibu vitendo vyote vya mwanadamu. Ama shirki ndogo nayo ni kila neno au kitendo kilichokusudiwa kuonyesha watu. Shirki hii haimtoi mtu katika dini kama kujionyesha na kutaka sifa, lakini kadhalika ni mbaya sana sana kwa muumini, kwa sababu inakanusha ikhlas na inabatilisha vitendo vyote ambavyo vimepatikana kwa kujionyesha na sio kwa nia ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. An Mahmud ibn Labid radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Qalu wama ash-shirku al-asghar ya Rasul Allah? Qal ar-riya. يقول الله عز وجل لهم يوم القيامة إذا جزي الناس بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. رواه أحمد. Imepokewa na Mahmud ibn Labid ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ninalowaogopea juu yenu ni shirki ndogo. Wakauliza maswahaba, ni ipi hiyo shirki ndogo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni ria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ambapo atakapokuwa anawalipa watu kwa vitendo vyao, nendeni kwa wale mliokuwa mkijionyesha katika dunia, muangalie mtapata malipo kwao. Na hiyo ni dalili bila shaka ya kuwa watu hao watakuwa ni watu wa motoni. Ndugu zanguni, hii ni hasara kubwa. Ndugu Waislamu, jambo lingine linaloharibu ikhlas ni kukusudia kupata ya ulimwengu kwa kupitia vitendo vya akhira. Nayo ni kufanya baadhi ya vitendo vya akhira kwa ajili ya kupata starehe ya ulimwengu. Mfano, anayepigana kwa ajili ya kupata mali ya makafiri, amefanya jambo la kiakhira, jihadi, lakini lengo lake lilikuwa sio la akhira, lengo lake lilikuwa ni la hapa hapa duniani. Au mtu anayefundisha ilmu ya sheria kwa sababu ya kupata cheti, kwa kupata kazi, anayeswalisha hapa msikitini kwa sababu tu ya maslahi ya duniani. Haya yote ni batil kwa upande wa ikhlas. Yani ikiwa kutaka ulimwengu kwa kitendo cha akhira ni chenye kukusudiwa kwa ajili ya ulimwengu, au kikawa ni sawa sawa kusudio lako na akhira, kufanya hivyo inapelekea kuharibu ikhlas yako, bali inapelekea kupata dhambi na kubatilisha vitendo vyako vyote ulivyovifanya kwa nia hiyo. Imetokana na Ubay ibn Ka'b akisema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wape bishara umma huu kumakinika katika miji na kunusurika na kutukuza dini. Mwenye kufanya katika wao kitendo cha akhira kwa ajili ya ulimwengu hana fungu kesho siku ya akhira. Bashir hadhihi al-ummata bin-nasri was-sana'i wat-tamkin faman amila minhum amala al-akhirati lid-dunya lam yakun lahu fil akhirati nasib. Rawahu Ibn Hibban. Kwa hivyo mwenye kusomesha dini, mwenye kutoa mawaidha, mwenye kusaidia watu, mwenye kuswalisha, mwenye kutunza mayatima, bali mwenye kuongoza Waislamu kwa namna yoyote ile na ngazi yoyote ile, hao wote ikiwa watafanya kwa lengo la kutaka kitu, radhi, sifa na kutajwa hapa duniani, basi wallahi thumma wallahi hawana kitu kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu. Huu ni mtihani mkubwa sana ndugu zanguni, lazima tuwe makini sana na amali zetu tunazozitenda. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakasie vitendo vyetu kutokana na shirki na riaa, utujalie kuwa na ikhlas, Utujalie ni katika wenye kusikia mema pamoja na kuyafuata, na utuepushe na maovu, na utukubalie vitendo vyetu vyote. Amin ya rabbal alamin. Kama tunavyojua, kila mti una matunda yake. Sasa je, matunda ya ikhlas ni yepi? Miongoni mwa matunda ya ikhlas, ndugu zanguni, yani kuvitakasa nia zetu na vitendo vyetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuthibitisha tauhidi na aqida ya Muislam pamoja na kusalimika na unafiki. Pale nia yako iko safi, vitendo vyako visafi, utasalimika na kuwa miongoni mwa wanafiki. Vile vile tutakubaliwa vitendo vyetu na tutaongezewa malipo, tutasamehewa dhambi, tutaonja utamu wa ibada na daraja zake. Vile vile tutafaulu na tutapata uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama, na hatimaye tutaingia peponi insha Allah na tutaepushwa na moto. Vile vile ndugu zangu, tukiwa na ikhlas ya ukweli tutapata imani na amani kwa ukamilifu. Utakapokuwa na nia yako kuwa safi kwa kila kitendo unachokifanya, huwezi kukosa amani katika maisha yako. Vile vile tutatambua kufaulu na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Halitakukuta jambo ila utakuwa nia yako na moyo wako uko radhi kabisa kwa kila kilichotokea kutokana na ikhlas yako. Tutaweza kufungamanisha moyo wetu na taufiki, na tutahifadhiwa na fitna na vitimbi vya sheitani, na bila shaka tutafurahiwa na watu na tutapendwa, pamoja na kuepushwa moyo wako na uchafu wa kujiona, kibri na hasad. Na vile vile tutapata nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijilinda kwa Mwenyezi Mungu kuingia katika shirki inayotokana na kukosa ikhlas. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia sahaba yake, tena rafiki yake kipenzi kabisa, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, alimwambia nini? Alimwambia, ya Aba Bakr, la shirku fikum akhfa min dabibi naml, walladhi nafsi biyadihi la shirku akhfa min dabibi naml, ala adulluka ala shay'in idha fa'altahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu, qul allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Ewe Abu Bakr, shirki imefichika kama ubawa wa chungu mweusi. Je, nikujulishe jambo ambalo ukilifanya utaepukana na shirki ndogo na kubwa? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema, Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda kwako na kukushirikisha hali ya kuwa najua, na naomba msamaha kwako kwa nisilolijua. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ewe Mwenyezi Mungu, turuzuku ikhlasi katika maneno na vitendo. Mwisho ndugu zangu Waislamu, hakuna katika sisi asiyetaka kufaulu. Basi tunapotaka kufaulu tushikamaneni na ikhlas, kwani ikhlasi ni katika nguzo za kukubaliwa vitendo vyetu, kama ilivyopokelewa kutoka kwa maneno ya wanavyuoni. Sharti za kukubaliwa matendo ni mbili. Ya kwanza ni ikhlas na ya pili ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuache kutaka sifa, umaarufu, kutajwa na kutaka kujulikana. Ni bora ujulikane na Mwenyezi Mungu na watu wote duniani wasikujue. Unataka nini ukishajulikana? Nia yako na kitendo chako kashakijua Mwenyezi Mungu. Binadamu unataka nini? Tusafishe nia zetu insha Allah na vitendo vyetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uturuzuku ikhlas na utuepushe na kujionesha katika vitendo vyetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tuhifadhi na shirki zote za aina mbili, shirki kubwa na shirki ndogo. Fattaqullaha ayuha almu'minun watubu ilayhi wa'malu salihan la'allakum tuflihun. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، وجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر.